Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Jimmy, mambo?
Niambie.
Fresh, uko poa?
Niko vizuri.
Za jua kwanza.
Jua kwangu mimi sio kali kwa sababu mpaka ligi hii inasimama nipo kileleni. Kwa hiyo sana jua kwangu mimi linapita tu. Sawa, mimi nipo Kilimanjaro, popote napotembea kwangu mimi nahisi baridi, umeelewa, kwa sababu nipo pale kwenye kelele. Kwa hiyo kwangu mimi jua sili feel.
Joto lipoje mchezo dhidi ya Polisi Tanzania?
Hapo Polisi Tanzania tumeshacheza nao mara nyingi sana, ni timu ambayo kiuhalisia haijabadilika sana. Sana sana kama imeshuka kidogo, lakini bado tunawaheshimu kwa sababu namna ambavyo polisi wanacheza hawana tofauti na ambavyo prison wanacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi lazima iwe ngumu, kwa sababu tunaamini hizi timu zinazotoka kwenye taasisi ambazo ziko strong, mara nyingi hata wanapokutana na timu kubwa na wao pia wanatamani kutumia michezo kama hii kujitangaza zaidi, ili wazifunge hizi timu kubwa au watoke nazo sare, wajitangaze zaidi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoa hiyo nafasi kwamba wewe utake kukaa kwenye magazeti, kwenye front page kwa kupitia Yanga, iko kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hata wao pia utaratibu ni ule ule tu, tutawafunga, umeelewa eh? Lengo letu ni moja, tunataka tuchukue ubingwa na hii ndio duru ya lala salama. Kwa hiyo lazima hapa tuhakikishe kwamba hizi mechi zilizokuwa mbele yetu tunapata ushindi. So mechi ya Polisi Tanzania ni mechi ngumu, lakini kwa ukubwa wa kikosi chetu sisi ukilinganisha na wao, siku hiyo wenyewe mtaona nani anapigishwa kwata. Kama mjae kuona polisi akipigishwa kwata, basi siku hiyo mtaona.
Jimmy, juzi niliangalia jana mitandao ya kijamii, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameandika karibu, welcome, welcome Miquissone Yanga. Hii ile tafrani kidogo.
Unajua Ally Kamwe akizungumza yeye ni sehemu ya management ya uongozi wa Yanga. Kwa hiyo maana yake akizungumza huenda kuna kitu kinaweza kikatokea alafu ikawa pigo kwa wenzetu. Umeelewa?
Mnaweza kumchukua Miquissone?
Sio tu Miquissone, sisi tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote ambaye wao wanamtaka au ambaye wao wanao.
Hata Manzoki.
Si umeelewa? Kama wana mchezaji pale ndani, sisi tukiamua tumchukue, tuna uwezo wa kumchukua kwa kuvunja mkataba, tuna uwezo wa kumchukua kwa kutumia nguvu, si umeelewa? Sasa tuna nguvu, tuna ushawishi wa kifedha, si umeelewa? Lakini vile vile tuna uwezo wa kukompiti nao kwenye soko. Yaani wao wakiweka hela, sisi tunaweka cha juu, kama ambavyo walikuwa wanamtaka mchezaji wetu sisi Aziz Ki, wao walivyoweka fungu, sisi tukaweka top up mara mbili yake, wakaingia mitini. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe wanatujua. Sasa hivi tunaelekea kwenye tunatafuta tiketi ya kwenda robo finali. Tupo kwenye makundi. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji ambao wa kuongezea ili tuwe na rotation kubwa. Sasa tuna mechi almost kama 6. Si umeelewa, nje ndani nje ndani. So mechi kama zile mchezaji mmoja anaweza akacheza afu baadaye labda akapata injury, akapata fatigue. Lazima uwe na wachezaji ambao ni pair zinazofanana zenye quality sawa. So wachezaji wazuri barani Afrika wanafahamika na timu zinawaona wachezaji. Kwa hiyo wao wakitupa jicho wajue na sisi tunatupa jicho hivyo hivyo. In short kwamba awe Manzoki, awe Miquissone, awe nani, wote wanatamani kucheza klabu kubwa kama Yanga kwa sababu Waswahili wanasema nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Panya akae nyumba ambayo haina chakula atakufa njaa. Utaona anachimba mashimo, anakula nguo, umenielewa? Lakini ukiwa kuna chakula wala usumbua naye hata sebleni umuone. So Yanga kuna chakula. Kwa hiyo kama kuna chakula kila mchezaji anatamani kufanyaje? Kuja kujumuika na klabu ya Yanga, kwa maana tuna fedha, tunalipa mishahara kwa wakati tofauti na wao, lakini vile vile mabonasi tofauti na wao, tukiahidi tunatekeleza tofauti na wao. Waliahidiwa mechi ya kuingia makundi watapewa mzigo, mzigo haujatoka, umeelewa? Mwisho wa siku kila mtu anakuwa na kinyongo, timu haifanyi vizuri. So mazingira kama hayo yanapelekea mchezaji mzuri kujua sehemu sahihi ya kwenda ni ipi. Na kwa sasa hivi kwa Tanzania utaenda wapi zaidi ya Yanga? Ni kitu ambacho mchezaji mwenye akili akienda timu nyingine hata dunia itamshangaa. Kwa hiyo hao wachezaji unaowasema tukiamua, na kama ambavyo umemsikia afisa habari kasema, basi watu wategemee makubwa.
Jimmy, nikiangalia draw ya shirikisho kundi lenu kuna US Monastir, kuna nyinyi Yanga, kuna TP Mazembe na Real Bamako ya Mali. Una maoni gani au tathmini yako ipoje kwenye kundi hili?
Yeah. Tutavuka kwa kuongoza kundi.
Nyinyi.
Yes, kwa sababu huu mwaka unaonekana kama ni mwaka wa kutengeneza historia tu kwenye kila hatua. Tumetengeneza historia baada ya muda mrefu kutoingia kwenye hatua ya makundi, safari hii tumeingia. Tumetengeneza historia ya kutengeneza unbeaten record ya mechi 49 imetimia. So sasa hivi kilichobaki sio kuingia robo finali, sababu kuingia robo finali sio story kwa Yanga hii ambayo quality yake ni kubwa. Ndio maana unaona hata waandishi baada ya kuona lile kundi umeona wamezima sigara, kwa sababu ungetokea pale kuna timu mbili tatu kubwa zaidi ya kuizidi Yanga, ungeona anaanza kuhangaika Yanga underdog Yanga. Lakini kwa kuwa ameona kuna timu ambazo ziko uwezo wao ni mdogo kuliko Yanga, ni Yanga inaonekana pale ni giant na Mazembe, waandishi wamenyamaza kwa sababu wanajua kinachoenda kutokea mbele, wao wanahifadhi nini maneno, na hii ndio inavyotakiwa. Ukiona kuna viashiria vyovyote vya Yanga kufanya vizuri, wewe hifadhi maneno, usije ukaumbuka baadaye. So kwenye kundi letu kama ambavyo unaona tunakwenda kuliongoza kwa sababu hesabu zake ni ndogo tu. Kwa zile timu mbili, kwa mfano Bamako pamoja na wale Monastir, sawa? Wale pale hawana uwezo, yani wanapokuwa ugenini hawachezi vizuri kama ambavyo wanakuwa nyumbani. Ni timu nzuri, lakini wanapokuwa ugenini kidogo nadhani mazingira labda huwa yana affect, umeelewa, au ule uzoefu wa muda mrefu wa kucheza kwenye mechi za ugenini hawana. So sisi tutatumia advantage ya uwanja wetu wa nyumbani tuweze kushinda. Lakini utakubaliana na mimi kwamba Yanga inapokuwa ugenini inakuwa tamu zaidi, si ndio? Tumemtoa Club Africain nyumbani kwake. Maana hawa sasa ni nani ambao tushindwe kuwafunga nyumbani kwao? Mazembe haina shida, ni mkubwa mwenzetu, lakini Mazembe huyu sio Mazembe yule tunamjua sisi. Kwa hiyo tutapambana na Mazembe kugawana points. Kwa kule zile mechi nne, sawa? Kwenye zile timu mbili, at least tuvune points zote, afu huyu tugawane naye points, tunaongoza kundi. Very simple tu.
Kuna watu wanasema eti Utupolo mmepata kitonga kwenye hili kundi.
Ukiona kama kile ni kitonga, ingiza timu yako yeye ikacheze. Lakini sisi tunaamini kwamba zile ni timu ambazo ni nzuri, kama nilivyotoka kukwambia, nimewasifia. Mfano Bamako wako nafasi ya pili kwenye ligi yao, unasemaje kwamba ni wabovu? Bamako wanatoka kwenye nchi ambayo sisi tuna mchezaji wao pale mmoja, sio? Unaelewa ile nchi kwenye level ya Africa competition level ya timu hizi za ngazi ya klabu, unaelewa nchi yao imepiga hatua kiasi gani. Kwa hiyo ni timu nzuri, umeelewa? Lakini vile vile US Monastir wao pia ni wazuri, wamecheza na Club Africain, wamechezea Club Africain pale, si umeelewa? So ni kueleza kwamba tunaenda kucheza na timu Mazembe anafahamika ni mzuri, ni timu nzuri, isipokuwa lazima tukubali kwamba msimu huu Yanga quality yake ni kubwa, volume ni kubwa, umeme grid ya taifa. Ajua kuna huu umeme mdogo mnaotumia majumbani, volti 220, sawa. Ukipigwa shoti kidogo unatikisika, unaendelea kupiga pasi. Umeme wa Yanga ni mkubwa, ukikupiga shoti imeisha. Watu wanachimba kaburi, si umeelewa? Sasa kwa kutokana na uzito huo, vile vilabu saizi kwanza vinafikiria tunaenda kucheza na timu ambayo ndio bingwa, lakini tunaenda kucheza na timu ambayo imechukua ubingwa kwa kuto kufungwa, na sasa hivi wametoka kucheza mechi 49 hawajafungwa, maana timu iko vizuri. Alafu ina wachezaji wakiangalia, ina Mtunisi ambaye ndio kocha wetu, sawa. Kwa hiyo anawajua vizuri, ni ndugu zake, lakini ina mchezaji wa Mali, ina mchezaji Aziz Ki, lakini vile vile ina Bernard Morrison. Wanaangalia kuna Mayele amepiga goli nyingi kwenye klabu bingwa kule. Kwa hiyo hata wao watakapokuja hapa lazima waje na tahadhari. Hapo sasa sisi tukicheza karata zetu vizuri, hasa kwenye mechi za nyumbani, ile kundi linakwenda kuongoza. Sasa kama mtu anaona kile ni kitonga, aingize timu yake. Alafu kundi lipi ambalo sio kitonga?
Sijui sasa wao ndo wanasema hivi.
Mimi nakueleza hivi, lile kundi ni gumu, lakini tunakwenda kutoboa kwa sababu ya ubora wetu.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited.
Ulinzi wako ni jukumu letu.